Ya ugonjwa wa ukimwi. Wengi wenu mkisikia kwamba viwango vya ugonjwa huu vimeshuka, hamuelewi inamaanisha nini, hamjui ni kina nani wamepimwa, kwa sababu tumeweza kuzungumza na baadhi ya watu ambao wanasema hawawezi kukubali kupimwa, heri wajipate wakiwa na dalili za ugonjwa huu ndiposa waanze kupata dawa. Lakini kuamka tu mtu aseme wacha niende nikaangaliwe, wengi wanasema hawawezi. Studioni tunaye shujaa, mimi humuita shujaa, ambaye ni Doreen Moraa, ambaye alijitokeza na kusema kwamba anaishi na virusi vya ukimwi na kusema kwamba inawezekana kuishi na virusi vya ukimwi na kuishi maisha ya kawaida. Amekuwa ni wa kuwatia moyo sana watu ambao wana virusi na wale ambao hawana uhakika iwapo wanavyo ama hawana, ili waweze kujitokeza na kuweza kuangalia hali yao. Siku ya Jumapili ambayo ni tarehe 1 Disemba mwaka huu itakuwa ni siku ya kuadhimisha kimataifa ugonjwa wa ukimwi. Kenya wanasema idadi imepungua. Tutaweza kuzungumzia swala hili, juhudi zetu za kufikia mamlaka husika ambayo ilitoa takwimu hizi kuweza kuzungumza nasi kuhusiana na hali ya ugonjwa wa ukimwi humu nchini ziliambulia patupu, hatukuweza kupata mtu kuweza kuzungumzia swala hili, lakini tunaye Doreen ataweza kutuambia mambo mawili matatu kuhusiana na ugonjwa huu wa ukimwi. Doreen, karibu sana. Mimi ukuita shujaa. Uhali gani?
Ah, niko salama.
Pole sana, umepata msongamano mkubwa wa magari lakini umejaribu sana kufika, tunashukuru.
Asante.
Naam, inasemekana takwimu ambazo zimetolewa kwamba maambukizi ama idadi ya maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi humu nchini imeshuka. Kwa mtazamo wako, unaamini takwimu hizi na wakisema imeshuka inamaanisha nini?
Kwa mtazamo wangu ninaweza nikasema kwamba kuna maambukizi mapya yamepanda kwa kiasi kidogo, lakini pia ukikompea na miaka ambayo imepita yameshuka kidogo. Kwa vile kwa sasa hivi ndio tunajua kwamba age group ya 50, 14 to 24 imekuwa highlighted sana. Especially recently kuna takwimu zilizotoka ambazo zilisema kwamba kuna watu 7 young people every day get infected na HIV.
7.
Yeah.
Naam.
So
Wakisema young wanamaanisha katikati ya miaka 14 na 24.
na 24.
Naam.
So huwa lakini sasa wakati wanaangalia miaka ambayo imepita na wakikompea na huu mwaka, like mwaka wa 2018, kwa vile sasa hivi takwimu tunazotumia na za 2018, bado wanaona kwamba zimeshuka kwa vile sasa hawa wengi wamepata kupimwa, kwa vile kuna ile launch ya self test kit ambayo zilipokuwa launched, watu wanasema kwamba uptake imekuwa ipo juu, kwa vile sasa watu wanaona, wajua kuna ule uoga wa kwenda VCT na kuna sasa ka confidence fulani ka nikichukua kit nijipime nitajipata ni mimi peke yangu.
Ni mimi peke yangu nitajua tu.
Exactly, ni mimi peke yangu nitajua kwamba nimepimwa. Ila disadvantage ni kwamba wakati mwingi unapata mtu akishapima na maybe apatikane yako reactive na yupo kwa nyumba, probability yake ya kujikubali inakuwa haiko, yani hajaikubali hivyo 100%. Na pia yeye kuendea madawa hospitali inaweza ikakuwa changamoto. So ndio maana wengi huwa wanaambiwa kwamba ukishajipima uone kwamba imekuwa reactive kwa nyumba, nenda hospitali ukaconfirm, kwa vile ile inakuanga tu screening test. So nenda hospitali uconfirm kwamba kiukweli uko positive, na kama uko positive unaanzishwa madawa wakati huo ili vipimo vile vya CD4 visishuke, kwa vile vikishuka huwa inachukua muda mwingi for ARVs kukick in, alafu ianze kupandisha immune system yako, inakuwa kidogo inaleta changamoto kwenye mwili. So huwa wanaambiwa ukipatikana labda umefanya ile screening alafu ndio hivyo sasa, wanakwambia nenda hospitali ufanye sasa ile confirmatory test, kwa sababu hata pale hospitali huwa unafanyiwa test mbili. So ni vizuri, lakini kwa hawa the young people imekuwa ni changamoto. Kwanza changamoto kwao kujua hali zao za HIV, na pili changamoto kujikinga kutokana na maambukizi ya HIV.
Mbona watu wanapata vigumu sana, hasa hata si vijana peke yake, hata watu walio katika ndoa, watu wa umri ambao umekuwa, wanauoga sana kwenda kupima hali yao ya afya.
Yeah.
Kuna wengi ambao tulizungumza nao wanasema kwamba heri nianze kuona dalili niende nitibiwe, kwa sababu nikijua sasa na pengine dalili zitatokea miaka 10 ijayo itaanza kuniathiri. Wanaogopa ile stress na wataona kwamba wataanza kuwa stigmatized, ilhali kama hawajui ndio wanaishi nayo haiwasumbui. Kuna baadhi ambao wanasema wakishagundua wako nayo hivi inaanza kuwaathiri.
Yeah.
Mara moja mtu amelala nini na alikuwa tu vizuri. Je, mtazamo wako ni upi?
Shida iliyopo kuu katika virusi vya ukimwi ni unyanyapaa.
Ndio ambao umesumbua watu. Unyanyapaa ile ambayo ni self stigma na societal stigma. Kwa vile unapata mtu anakaa, nimekuwa nikipata scenarios ambacho mtu anakuja kwenye social media yangu ananiambia, mimi nilijipima miaka 3 iliyopita nikapata niko positive, lakini sijaendea madawa kwa vile sisikii vibaya. Mwili wangu usikii vibaya, niko tu sawa, lakini sijaendea madawa. So ukijaribu kumuuliza kwa nini hataki madawa, anakuambia anaogopa, anaogopa kunywa yale madawa, anaogopa madawa yatamwadhiri, side effects. Sasa huwa wakati mwingi nawaambia kila kitu kiko na side effects. Kwa hivyo hata the more unaogopa, the more una compromise mwili wako, kwa vile ni immunity yako ambayo una compromise in this case, sio yale madawa or anything. Na madawa huwa yanakuanga na side effects kwa muda mchache sana, karibu wiki 2 peke yake ama mwezi, afu ndio hivyo, yakisha kick in kwenye mwili uko tu sawa. Kwa hivyo watu wengi huwa ni ule unyanyapaa. In fact, kitu ambacho kimesumbua watu ni ule unyanyapaa kwamba mimi nikienda nianze kuchukua madawa sasa nitaonekana vipi kwenda hospitali, watu watanichukuliaje wakijua nakunywa madawa. Alafu kuna watu ambao wapo in denial wanasema mimi sio mgonjwa.
Naam.
So bado kuna hilo. So unapata mtu kiukweli anaugua, lakini bado anasema mimi niko na ulcer au sijui niko na infection, lakini anajua vizuri kabisa anachokiuguza ni virusi vya ukimwi.
Naam.
Na wakati mwingi wanawaambia usingoje mpaka ukue weak, ukue that weak patient ndipo uanze kwenda hospitali, kwa vile saa zile ukishaenda hospitali unaweza pata HIV imeproceed imekuwa AIDS, na ikishakuwa AIDS inakuwa vigumu sana kwa wao kuireverse irudi back to kuwa infection yenyewe, yani kuwa HIV. So wakati umejipima na umepatikana uko na madawa, anza madawa wakati huo huo. Najua watu wengi wao wanasema oh, bado sijajikubali na hivyo vyote, lakini hii ni afya yako, na kama kwa sababu unahitaji afya njema, ni vizuri uanze madawa immediately.
Naam.
Yeah.
Tutazungumzia swala hilo la unyanyapaa na iwapo kuna jitihada ambazo mnaweka, kwa sababu sasa wewe uko kwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mnakabiliana na janga hili. Utaweza kutuambia iwapo kuna hatua ambazo zimechukuliwa kuweza kupunguza unyanyapaa. Na mtazamaji, tunapata